Wengi wao hawasomi kwa kukosa mabweni shuleni.
Wakuko Wengi wao
Wengi wao hawasomi kwa kukosa mabweni shuleni.
wakuko Twawaomba
Twawaomba viongozi mboreshe mabweni shuleni.
boreshe, Twawaomba
Twawaomba viongozi mboreshe mabweni shuleni.
boreshe, Ili nao
Ili nao wenzetu wapate haki ya elimu.
wapate Ili nao
Ili nao wenzetu wapate haki ya elimu.
wapate Tuwalete
Tuwalete mashuleni.
Kwa majina naitwa Mwalimu Yusufu Hamisi Ibrahim. Ni mwalimu wa shule ya msingi Kisuma, lakini pia ni mwalimu ambaye mwenye mahitaji maalum. Ikiwa kama mdau ambaye anasimamia watoto wenye mahitaji maalum, zipo changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba watoto hawa. Naishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwani imekuwa ikiwapa kipaumbele sana watoto hawa katika kuhakikisha kwamba wanapata elimu, lakini pia kuhakikisha kwamba watoto hawa wanatunzwa vizuri mashuleni. Zipo changamoto mbalimbali ambazo bado tunawahitaji wadau waje wasaidie, ikiwemo ni upatikanaji wa bima za afya kwa watoto hawa. Imekuwa ni changamoto kubwa sana upande wa matibabu, kwani watoto hawa wana changamoto ya bima za afya. Lakini pia mahitaji mengine ni kama vile viti mwendo. Kumekuwa na upungufu wa viti mwendo na vifaa mwendo vingi sana ambavyo vingeweza kuwasaidia watoto hawa kufika shuleni kwa wakati, kwani wengi wao wanafungiwa ndani kwa kukosekana kwa sapoti ya viti mwendo ambavyo vingeweza kuwasaidia kuwaleta shuleni kupata elimu. Kwa hiyo naomba wadau mbalimbali wakishirikiana na serikali tuhakikishe kwamba watoto hawa tunawasaidia kupata viti mwendo, lakini pia vifaa mwendo mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia wao kufika shuleni. Asanteni sana.
Sasa ni wajibu wetu sote kama jamii ya Kitanzania kuto kuendelea kuwaficha wala kuwanyanyasa wala kuwanyanyapaa kwa namna yoyote ile watoto na watu wenye mahitaji maalum, bali kinachotakiwa kufanyika ni kuwachukua na kuwaleta katika vituo hivi vya kupata elimu, vituo vya afya. Haki hizo za msingi ambazo Mheshimiwa Rais tayari ameshazizingatia kwa kujenga na kuleta miundombinu rafiki kwao waweze kuipata kikamilifu kabisa. Lakini pia hata haki ya usalama wao bado inaendelea kuwa dhamana yetu sisi sote, na wala sio ya kuachia jeshi la polisi peke yao ambao ndio wamepewa dhamana ya usalama wa raia na mali zao, lakini ni dhamana yetu sisi wote kama jamii. Na tunapoona vitendo vyovyote vya namna hiyo, basi tusinyamaze, tutoe taarifa, viongozi wapo, lakini pia vyombo vyetu vya usalama vipo, ili hatua ziweze kuchukuliwa mara moja, kwa sababu watu hawa wana kundi hili ambalo Mheshimiwa Rais analiangalia kwa jicho la karibu kabisa, ni dhamana yetu sote kuilinda kama ambavyo nimeeleza. Sote ni mashahidi namna ambavyo Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anavyolihudumia kundi hili. Nimeelezwa hapa tumeshaanza ujenzi wa daharia kwa ajili ya watoto hawa waweze kukaa katika maeneo haya mazuri, tena kwa ukaribu, wakipata malazi mazuri. Na ndio maana pia wenzetu wa NMB tunawashukuru sana kwa moyo wao sadaka mkubwa ambao wametoa kuleta vitanda pamoja na magodoro. Naelezwa hapa magodoro 100 pamoja na vitanda ambavyo tutaweza kukaa haya magodoro 100. Tunawapongeza na kuwashukuru sana, ili sasa baada ya hapo waweze kupata malazi mazuri ambayo yataleta heshima kwao, lakini pia ni ishara kubwa sana ya upendo kwao, bila kusahau kurejesha matumaini kwao, kama ilivyo falsafa ya Mwenge wa Uhuru: upendo mahali pana chuki, heshima mahali ambapo imejaa dharau, lakini pia kuleta matumaini eneo ambapo hapana matumaini. Na sisi tunawashukuru ninyi viongozi wetu wa halmashauri na wilaya hii ya Kasulu kwa kuliona hilo na kulitekeleza kwa vitendo, lakini pia mmeleta hapa zawadi kwa ajili ya kuwapatia ndugu zetu hawa wenye mahitaji maalum pamoja na watoto. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nilikuwa nikimuuliza mwalimu hapa mchakato wa kupata mguu ule wa bandia ambao utamsaidia kufanya viongefu anapoendelea kuhudumia kundi hili, maana yeye ni mtu mwenye mahitaji maalum, lakini pia ni mwalimu. Kanieleza mguu umeshapata, lakini changamoto ni silicone moja ambayo anatakiwa kumsaidia kuvaa mguu huo, ndio ambayo bado haijapatikana, na amenieleza hapa inagharimu kati ya milioni 1.5 mpaka milioni 2. Sasa hiyo si mwajiri wa serikali. Mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu atoe hiyo milioni 1.500,000 stroke milioni 2, Silikoni hii iagizwe, mwalimu huyu avae ule mguu wake ambao tayari amepatiwa, ili tuendelee kurejesha matumaini kwake akiwa anaendelea kufanya kazi ya kizalendo ya kuwahudumia wanafunzi hao. Na jukumu hilo utekelezaji wake si zaidi ya siku 3 kutoka leo. Maana yake ni kwamba kabla hatujatoka ndani ya mkoa wa Kigoma, huyu ataletwa kule kwenye makabidhiano ya mkoa akiwa tayari amevaa mguu wake. Wakati tunahama kuelekea Kagera, mwalimu huyu atakuwa amekuja kule. Muandae huo utaratibu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, akiwa tayari amevaa mguu wake baada ya kupata hiyo silikoni ya 1,500,000 stroke milioni 2. Tunakupongeza kwa kazi kubwa ya kizalendo ambayo unaifanya. Tunaendelea kufuatilia pia tukiona huko kwenye mitandao kazi yako ambayo unaendelea kufanya na kuhamasisha kwa kuto wewe kuendelea kuwahudumia watu wenye mahitaji maalum, lakini pia kuto kuwanyanyasa na kutafuta haki zao. Na wewe ukiwa ni mwalimu, kwa kweli imetugusa sana, na mimi hata nilikuwa sijui kumbe ndio mwalimu wa hapa. Sasa ndio tumekuja kukutana hapa, nimekuona kwa macho. Kwa kweli tumefarijika sana ukiendelea kufanya kazi hiyo ya kizalendo sana, na Mwenyezi Mungu ataendelea kukubariki. Mwenge wa Uhuru. Mheshimiwa Mkuu, kwa niaba yenu tutawakabidhi vifaa hivi viendelee kuwahudumia wanafunzi hawa na jumuiya yote ya shule yetu hii jumuishi. Na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki. Sisi tunaendelea kuombea kwa Mwenyezi Mungu afya zenu ziendelee kuwa njema, muendelee kuimarika vizuri, na wanafunzi hawa waendelee kupata huduma hiyo ya elimu kama ambavyo serikali yetu imeendelea kukusudia.
Nikiri mbele ya hadhara hii na mbele yako kwamba maelekezo yako tutayatekeleza kwa kadri ilivyoelekezwa. Nashukuru.
Ya wenzetu.
Changamoto
Changamoto zipo nyingi wanazopitia wenzetu, wengi wao hawasomi kwa kukosa mabweni shuleni, wengi wao hawasomi kwa kukosa mabweni shuleni.
wanazo wengi wao wakuko wengi wao wakuko twawaomba
Twawaomba viongozi mboreshe mabweni shuleni.
boreshe, twawaomba
Twawaomba viongozi mboreshe mabweni shuleni, ili nao wenzetu wapate haki ya elimu, ili nao wenzetu wapate haki ya elimu.
boreshe ili nao wapate, ili nao wapate, tuwalete
Tuwalete mashuleni wapate haki ya elimu.
wapate, tuwalete
Tuwalete mashuleni wapate haki ya elimu.
wapate, tusiache
Tusiache wafungiwe ndani wakakosa haki ya elimu.
wakako, tusiache
Tusiache wafungiwe ndani wakakosa haki ya elimu.
wakako, twawaomba
Twawaomba viongozi mboreshe mabweni shuleni.
boreshe, twawaomba
Twawaomba viongozi mboreshe mabweni shuleni,
boreshe ili